Haya mtazamaji, sasa ni episode ya 6. Karibu sana mwendelezo wa tamthilia Love is Fate.
珍珍，到机场了。到了。
Mara ya mwisho basi tuliona ugeni wa Miss Zenzen ambaye sasa ameingia ndani ya jiji kutokea huko Thailand. Mtoto mmoja wa kike mrembo sana sasa ameingia ndani ya jiji na waandishi wa habari wote basi walikuwa pale kumtazama.
我想我大概真的不是女人，陪萧子琪。
Basi leo Miss Ma anasema nimechoka sana. Yaani wakati mwingine nafanya kazi mpaka utadhani sio mwanamke.
把女人变成男人吗？
Lakini ndio hivyo, huwezi kubadilika kutoka kuwa mwanamke kuwa mwanaume.
说账上
Wewe ni mwanamke tu. Sasa wakati anamwambia hivyo, basi Miss Ma akamwambia hebu twende katika jambo ambalo limetuleta hapa.
为啥东西？
Upande mmoja wa hiki kiboksi kuna wekwa chupa ya dawa.
这鹏鹏，
Halafu kwa chini kuna tiketi mbili za ndege ambapo basi juu yake kuna simu.
年从云南嘛，他们怎么会去死？那么有钱？
Sasa namwambia kama ambavyo nilikuwa natarajia, ni ngumu sana kwa mtu kujifanya kwamba anataka kujiua ili hali bado ana tiketi za ndege.
简单，
Ina maana anachukua hizo tiketi za ndege ili aende wapi?
他一定会想自杀的。
哎，不是我，
Miss Ma akasema hata mimi sasa nimeanza kuamini kwamba si kweli huyu jamaa anataka kujiua.
你是不是有被迫害妄想症？还是神婆？
Basi ikawa sasa utani umeanza pale ndani. Sha Yuxing akaanza kusema, au labda Miss Ma usikute wewe ni mtabiri, umejua vipi kwamba hataki kujiua?
我倒是很想。
中国有句成语怎么说来着？过河拆桥。
哎，
对了，
Basi wawili hawa ni mtu na mdogo wake na wanapenda sana mambo ya masihara masihara. Walianza kufanya fanya masihara pale, wakasema lakini huwezi kujua, labda ndio hivyo kweli. Sasa kuna mtu mmoja tunaona hapa amejifunika uso wake, alienda akaingia katika gari ile ambayo basi Miss Zenzen alikuwa ametoka, sijui ni nani, ambapo basi baadaye nafikiri tutapata muda wa kufahamu zaidi. Lakini tunaona Miss Ma basi baada ya kuona habari katika vyombo vya habari, akitazama kwa katika mitandao, aliona na akakumbuka mara ya mwisho alivyopata muda wa kuwa na rafiki yake ambaye basi ni huyu Miss Zenzen.
就那样。
Mara ya mwisho walipata muda wa kutembea, wakaenda wakanunua ice cream, wakanywa juice. Siku hiyo walipata muda mwingi sana, lakini pia amekuaga ni mtu wake wa karibu, wanatembea pamoja na kushare mambo mengi pamoja, yani ni mshikaji wake wa nguvu yani. Wakati unatizama hii, tafadhali hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare mtazamaji.
可爱，
Sasa hebu nikuulize Kai, ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unaondoka eh?
我今天讲，
Binti akasema mimi nishafanya maamuzi yangu, inabidi tu niondoke.
那不
Lakini sasa boyfriend wako Han Yuan Bin ndo amefariki, kwa nini unaondoka kabla hujakaa hata siku chache tu hapa jamani? Binti akasema kama ameshafariki mimi nina nini kingine ambacho nimebakisha hapa, inabidi niondoke zangu. Basi rafiki yake ambaye ni Miss Zenzen akamwambia hakika wewe hauna hata huruma. Basi ndio leo amekumbuka kile ambacho walizungumza mara ya mwisho na jinsi walivyoachana yeye pamoja na mshikaji wake.
马总，我
Haya basi mtazamaji, kama ambavyo naweza kushuhudia kijana Sha Yuxing ambaye ndio msaidizi wa Miss Ma leo alikuja katika ofisi ya Miss Ma bila kugonga hodi.
马总，
Sasa anafika anamkuta binti alikuwa analia. Basi Miss Ma akajikausha kana kwamba alikuwa halii.
行，你大你有理。
Unajua nilikuwa naona kama una huzuni, ingawa sasa sioni kama, mbona umenyamaza?
你怎么了？你不舒服吗？
Labda ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unakuwa hivi? Unajisikia huzuni ama ni nini ambacho kinakufanya unakuwa hivi?
都好像需要一个拥抱。
Sasa akaanza kujisemea moyoni, mara kwa mara naona kama anasumbuliwa na maumivu ya kichwa.
还是我老板，这会不会不太好？
Sasa hii si nzuri sana kwa afya yake hii.
你干嘛？
Wewe unataka kufanya kitu gani wewe?
那什么，
Anamwambia unajua kuna, yani ni kwamba
他的时候特别，
Nilishawahi kujifunza mara fulani kwamba mtu akiwa yuko katika hali fulani ya mawazo na huzuni, niliwahi kufundishwa kwamba basi ukimkumbatia inaondoa ile hali ya huzuni huzuni.
好了，谢谢你。
Ah, basi sawa, nimekuelewa, asante. Binti anamwambia mimi niko sawa tu, wala usijali. Haya, ni nini ambacho kimekufanya uje hapa kuniona?
一个坏消息，
Kuna habari njema ambayo nimekuja nayo, lakini kuna habari mbaya. Nianze na ipi?
用电视剧万年不变的台词跟我说话，行不行？
Sasa usije ukaanza kuniambia vile vitu ambavyo nimezoea kuviona kwenye TV.
说正经的。
Hebu tuende moja kwa moja kwenye mambo ya kazi. Huyu YouTuber bwana amepoteza fahamu na amekimbizwa hospitali haraka sana.
这是坏消息，
嗯，
Hiyo ndio habari mbaya? Akasema ndio.
好消息呢？
Na hiyo habari njema ni ipi?
昏倒，
YouTuber amepoteza fahamu alafu amekimbizwa hospitali.
这两个不是同一个消息吗？
当然不一样了。你想，
Basi akamwambia ndio hivyo, nimekuelewa. Cha kwanza ambacho nafikiri tungeweza kuzungumza lugha moja ni kwamba kwa sababu sasa ameamua kuchukua hatua hiyo,
住院了，
itatusaidia sisi kuwa salama, si akajiulia hapa, aende akafanya mambo yake huko huko hospitalini.
怎么样？算不算好消息啊？
Je, habari hii ambayo nimekupatia si habari njema eh?
什么叫还行啊？
好了，算你没有功劳也有苦劳，今天放你和杨丽的假，出去吧。
Basi Miss Ma akamwambia ikiwa ndio hivyo nimekusikia. Haya, nashukuru sana kwa habari ulionipatia, unaweza ukaenda sasa. Wewe nenda tu bwana, nenda, nataka kupumzika.
反正这件事情呢，就先这样了。最后也是鹏鹏送他去的医院，也不知道去哪里了。
行吧，那最好了，省得马总疑神疑鬼的。
Haya, mtu na ndugu yake wanazungumza hapa. Ni kijana Shayushin akiwa anazungumza na Yang Li, anamwambia niko huko hospitali baada ya mgeni wetu Mr. YouTuber kulazwa, basi nimekuja mara moja kuja kumuona. Sasa kijana Shayushin akiwa amesimama pale, akaona binti mmoja pale akiwa anaongea na daktari, na huyo binti ameshika kachupa kadawa ambako hako kachupa ni kachupa ambako amekaona katika kale kaboksi keusi ambako basi kanahifadhia dawa za Mr.
先挂了。
YouTuber. Alikumbuka mara ya mwisho kalichupa kale alikaona katika kale kaboksi keusi. Sasa akawaza amfate yule binti ama amfate daktari. Basi nafsi yake ikamwambia akimfuata daktari atapata majibu ya uhakika.
哦，是，我想问一下，刚才那个女的是谁啊？啊，
Samahani daktari, kuna jambo nimekuja kukuuliza kidogo. Je, huyu dada aliyetoka hapa ni nani?
不好意思，
Akamwambia sasa hizo ni taarifa binafsi za mgonjwa, mimi nawezaje kukuambia yule ni nani?
是治疗什么的？啊，
Basi aliporudi kazini akawa anajiuliza yeye mwenyewe, sema sasa lakini huyu jamaa atakuwa anaugua ugonjwa gani? Na ni kwa nini apewe dawa kali kama zile?
情况已经非常严重了。
Maana yake mtu anayepewa dawa za namna ile inamaanisha kwamba basi atakuwa anapitia hali ngumu sana kiafya.
马总，我现在特别支持你的想法。也许瞿秋白这个人，他真的想死，而且那个鹏鹏可能根本就不是瞿秋白的小舅子。
Basi hatimaye moja kwa moja alikwenda akatoa ripoti, na ripoti ambayo ameileta leo ni kuhusiana pia na huyo mgonjwa Mr. YouTuber ambaye basi ni mgeni. Yaani ni mgonjwa, I mean ni mgeni ambaye analeta taharuki sana ndani ya hoteli.
杀到阳
Leo amepanda juu tena anataka kujitupa. Baada ya kurudi tu hospitali kutazamwa, basi amerejea tena hotelini anataka kujitupa. Wakaanza kuulizana wao kwa wao watamwanzia wapi. Mwamba ukimtazama yuko serious, akawauliza he, mnataka nini? Basi Miss Ma akasema usiwe na wasiwasi, sisi tumekuja tu kukuona mara moja. Naona unapenda sana kukaa juu ya ukingo wa ukuta na unapenda sana kuangalia mandhari chini kule.
我们为您准备了全套的。
Sasa tumeandaa kitu kizuri sana kwa ajili yako. Leo tuna ofa kali bab kubwa kwa ajili yako, nafikiri utaipenda sana.
水疗，
Umenifanyia ofa? Ofa ya nini? Ofa ya spa.
你们根本就不理解我，
Inaonekana nyinyi wote hamnielewi mimi vizuri hata kidogo eh? Hamjui maumivu ambayo nayapitia hata kidogo, si ndio?
我要疯了。
Mimi nafikia wakati sasa nahisi kama nachanganyikiwa.
小心，说句话。
Sasa wakaanza kuambiana Shayushang, tunafanya kitu gani hapa? Shayushang akaanza kujiongeza, akaanza kumwambia Mr. Yu,
我认识你，
alafu wewe nakufahamu wewe.
你是不是也觉得死才是最大的解脱？
Unajua mara ya mwisho ulichoniambia kilinifanya nikaanza kujisikia kidogo kama hali yangu ya pressure inashuka eh?
和颜料，
是不是？
Kuna maamuzi inabidi leo niyafanye.
没错，太对了。
Shayu Shang akasogea. Akamwambia uko sawa kabisa, tena uko sahihi kabisa. Sasa Miss Ma hamuelewi Shayu Shang. Akamuuliza wewe vipi tena unafanya kitu gani?
你现在就
Haya basi ikiwezekana wewe jiue tu.
给你180，
Endelea kujua uliniahidi kitu gani eh? Ulisema utapiga picha ngapi? Ulisema utafanya kazi na watu wangapi?
去吧。
Kwa hiyo wewe umezaliwa ili uje kujua kidesign hii, si ndio? Haya jiue basi.
等，
Alafu subiri kidogo nikwambie eh. Basi unaambiwa Miss Ma anaogopa kinoma.
我可提醒
Na nataka nikwambie kitu kimoja Mr. YouTuber. Wewe ni mtu maarufu sana.
你的
Ja, sasa anza kufikiria kama ukijiua sasa hivi, picha zote ulizotengeneza, heshima yote uliyojitengenezea,
受益人，他们会拿着你的那笔钱
fedha zote ulizopata, furaha yote uliyokuwa nayo, unajua nini kitakachotokea?
和你那所谓双宿双飞去了。
Shemeji yako ndio atakayefaidi. Jamaa kumuelewa. Ikabidi kwanza ateremke.
为什
Wewe umesema kitu gani? Hebu nikuulize tena, hebu rudia, umesemaje?
么已经没人理解我，没人欣赏我了？
Unajua hakuna mtu yoyote anayetaka kunielewa mimi hata kidogo. Na wewe unataka kujaribu kusema kitu gani hapa?
为什么这么做？放开我！
Akamwambia acha kunitingisha bwana wewe. Mimi nataka nikwambie ukweli, unafikiria na kudanganya? Jamaa akamwambia YouTuber sasa anamwambia sasa kama uamini ngoja nikuoneshe jinsi ambavyo unajimaliza.
你现在跳，
Ndo nakwambia sasa, kama unataka jirushe, wewe jirushe tu, jirushe kama unataka.
跳下去。
Ah, huamini kama nataka kujirusha eh?
你不是
Akasema ndio, siamini kama unataka kujirusha.
你所要死的，
Wewe unataka kujirusha mpaka uniage? Usiungeshajirusha saa nyingi tu.
就算上了新闻头版头条，也是面目全非的那种。
Tangu umekuja hapa katika hoteli yetu, yani unafanya matukio kila siku tu.
我不想听都不行。
Ni lazima ifikie wakati huo unasikiliza watu.
再说了，
Na umeshasahau kitu gani ambacho tumeongea?
哪里适合跳楼啊？啊，你
Kwanza uliniambia ni vizuri tukiandaa mazingira mazuri, kila kitu kiende vizuri ili kusudi hata tukiondoka tunaacha kidogo legacy. Sasa wewe unaamua kufanya maamuzi kama haya ghafla ghafla tu. Hayo ndo maamuzi gani unataka kuyachukua sasa?
你说的很有道理。
Unajua kitu ambacho unaongea ni kama vile kinaingia akilini eh?
你饿不饿？
Ah, vipi usikii njaa?
东西。哎，好，
Pana kitu kimeandaliwa kule. Ni kweli nasikia njaa kidogo.
马总，
Miss Ma,
怎么了，于先生？
hebu niambie Mr. Yu, nini ambacho kimekusibu eh?
免费晚餐。
Hebu ile spa ambayo umeniambia ni offer, hebu achana na ile, mimi nataka ubadilishe hiyo unipe chakula kizuri. Hamna shida, tutamwandalia chakula kizuri, chakula cha kifahari. Mr. Yu leo mimi na yeye inabidi tuketi mezani ili tuweze kuzungumza vizuri.
小心吃了土。
我这
Basi hakuna shaka, itabidi tuandae hicho kitu mara moja.
走，你倒是说句话呀！
说什么？
Hauna kitu chochote cha kuniambia?
夸夸我，
Miss Ma akamuuliza unataka nikwambie nini?
夸你啊？
Yaani hata kunisifia? Miss Ma anamuuliza, kukusifia kitu gani?
吧。
我隐瞒什么了？我
Yaani unataka nikusifie wakati nimekuajiri mimi?
为什么会知道鹏鹏根本就不是余秋白的小舅子，而且还和他老婆？
Ikiwa basi wewe ulishajua kwamba basi Mr. Manpeng yeye sio wala hata ndugu wa karibu wa Mr. YouTuber, kwa nini hukuniambia mapema?
在医院不仅看见了
Sasa mimi si nimegundua baada ya kuona dawa zile anazomeza huyu jamaa.
他老婆就是鹏鹏手机里视频的女主角，
Yaonesha wazi kwamba basi mke wake na YouTuber ndio tatizo, yani ndio shida ya kila kitu.
完全就是个幌子，两人关系一目了然。
那你昨天怎么不说？
我昨天不是在救
Wakaanza kuvutana kwa maneno. Sasa ikiwa sikukwambia ndio mpaka unilaumu kiasi hicho.
事情真的是这样的话，
Haya basi, ikiwa ni ukweli kwamba si ndugu yake wa karibu, unadhani tatizo linatokea wapi?
我们必须得彻底解决。
Ni lazima tuangalie jinsi gani ya kupata ufumbuzi wa tatizo.
他已经把咱们
Hata hivyo, YouTuber unajua hivi karibuni alikuwa amechaguliwa kwenda kufanya onyesho, lakini akashindwa kwenda kufanya onyesho kwa sababu alikuwa katika hali fulani, mood yake ilikuwa chini
闹情绪，
如果真的出了什么事情的话，
sana. Nakumbuka hata mara ya mwisho tumefanya warsha hapa hotelini alishindwa kuongea hata mbele ya waandishi wa habari.
根本。
Sasa inabidi tuchunguze mzizi wa tatizo lake ni kitu gani.
跟我想的一模一样。
Nafikiri wewe unafikiria kama vile vile ambavyo mimi nafikiria.
这个抑郁症。
Mimi nafikiri kuna kitu ambacho kitakuwa kinaumiza akili ya Mr.
所以这个事情交给你没问题。
YouTuber. Sasa ikiwa basi ndio hivyo, kwa nini tusianze kufanya udadisi ni kitu gani? Basi kijana Shayu Shang akamwambia usijali, nitalifanyia kazi. Kwa mara nyingine tena unamtuma Miss Sanshian kwenda chumba cha yule mgeni Mr. YouTuber kwenda kuchunguza.
是能给你争取
Mara ya mwisho nakwambia nilivyoingia hata sikumuona.
免不。
Afu sijui kwa nini kile kibox wanakaa nacho karibu sana, wataki hata kukaa mbali na hicho kibox. Ah, basi mimi nimeshaelewa. Sasa hakikisha unafanya kazi vizuri ili kusudi mwisho wa siku nikuongezee bonus. Ni shemeji yake kwa kaka yake ambaye anaitwa Yang Li.
还可以。
Basi tazama hapa, kuna mgeni huyu ambaye mara ya mwisho nilikwambia jina lake anaitwa Shao Zichi. Basi kidogo unaweza kuona mambo fulani yaliyojitokeza walikuwa wakiongea pale, lakini kuna taarifa pia ambayo ilikuwa imeripotiwa kwamba huyu Manpeng anachukua baadhi ya watu kule ambao basi ni wageni kutokea katika vyumba vingine, alafu anawalazimisha kulala nao.
不是，我怎么可能？
Sasa okay, huyu alikuja kwa mradhi, huyu alikuja sasa hivi jina lake anaitwa Jin Sha, ni mkewe na Mr. YouTuber.
不管。
Waliingia hapo ndani basi akiwa pamoja na Yang Li. Kufika pale wakaenda wakamfumania Manpeng. Anaanza kumwambia Manpeng, kwa nini unanifanyia hivyo mimi eh? Kwa nini unanifanyia hivyo? Unadiriki kunifanyia mimi hivyo? Sasa ni shemeji yake, lakini angalia wanaongea kama ni wapenzi. Akamwambia nimefanya nini?
于 先生有抑郁症，
Basi kidogo ndo tunamwona anatokea Shao Yusheng akiwa pamoja na Mr.
连药都是他给的。
YouTuber. Nadhani tumechunguza sana juu ya kila kitu ambacho Manpeng umekuwa ukifanya. Na kwanza, kumbe wewe ulishamtongoza shemeji yako, na nyinyi wawili wote kwa pamoja mna mahusiano ya karibu, kitu ambacho kinamfanya basi Mr.
为于先生
YouTuber kufikia hali ya kupata msongo wa mawazo hata kutaka kufanya maamuzi magumu.
内心的相似，所以你们一直失败，
Mara kwa mara umeshindwa kufanya kazi yako ya kuutuliza moyo na akili ya Mr.
没有父母，
YouTuber. Na unajua kabisa Mr. YouTuber hana ndugu yoyote, hana wazazi, hana wadogo zake. Nyinyi ndio watu wawili ambao basi anawachukulia kama ndugu zake.
现在
Lakini basi umeamua kumchukua mpaka mke wake, mnaanza kupanga mipango ambayo basi ni michafu, ili mwisho wa siku akichukua maamuzi ya kujiua, nyinyi mrithi mali zake pamoja na pesa zake. Basi kama kawaida ya wanawake, mwanamke akamruka pale pale, akaanza kusema, lakini mimi sijafanya chochote mume wangu.
你要
Huyu Manpeng ndo amepanga kila kitu.
最后还不是起了杀丈夫的心？
Basi hapo jaji sasa ni Shao Yusheng akasema, lakini wewe unajua shemeji yangu kitu ambacho ulikuwa umeshadhamiria kufanya. Mume wake naye akasema, sikutaki tena.
我早就察觉了，
Hata hivyo umenidanganya kwa muda mrefu sana.
我 知道，
Wewe usidhani kwamba mimi nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa sielewi. Nilikuwa najua kwamba kumbe Manpeng wewe hii yote ulikuwa unaipanga wewe, si ndio? Basi Manpeng naye akaanza kuongea maneno ya dharau. Akasema unajifanya kwamba basi una msongo wa mawazo sana eh? Ndio hivyo basi.
用这么重的药，
Basi jaji ambaye ndio Shang Yusheng akaanza kusema, ikiwa basi unajua kwamba mwenzio ana hali ya msongo wa mawazo, kwa nini ulikuwa unampa dawa na vidonge vikali kama vile?
我身为
Nini shida yake? Shida yako wewe ulikuwa na kusudi gani hasa?
怎 么了？
Mimi nilikuwa nampa dawa ili awe anapata muda mwingi wa kupumzika.
但是呢，
Ah, basi kumbe ndio hivyo sio? Basi hapo hapo Shao Yusheng akaanza sasa kumuonesha kwenye simu amerekodi kila kitu. Akamwambia kwanza, nina video zako hapa ambazo zinahusisha wewe jinsi ambavyo umekuwa ukicheat kwa kumchukua mke wa Mr. YouTuber, na ikiwa basi hutofuata utaratibu tutakachosema, basi sisi tutazipeleka kwenye vyombo vya habari.
你们录下来又怎么样？
Kwa hiyo kama umerekodi ndio nini sasa?
那
Kwa hiyo umeona kunikamata haitoshi, umeona mpaka unirekodi, si ndio? Ndio hivyo basi mtazamaji, tumehitimisha episode ya 6. Naomba tafadhali fuatana na mimi kwenye episode ya 7.
突然落下这
Ambia ndugu, rafiki, jamaa ya kwamba mahali pekee ambapo basi unaweza kutazama tamthilia katika HD, yani muonekano wa HD kabisa, ni hapa hapa basi kwenye channel yetu namba 1.
狼狈，在孤独的分岔口挣扎，很快到终点了，能让你听
Haya, bila shaka basi unanielewa nikisema kwenye channel yetu namba 1 NewTV Swahili Vibe. Mahali pekee ambapo basi unaweza kutazama tamthilia katika muonekano wa HD kabisa.
之间
Unasikia sauti vizuri, unaweza kusikiliza muziki na vitu vingine vyote, vitu ambavyo huwezi kuvipata mahala pengine popote pale.
深刻
Lakini basi unapata kusikia ikiwa inatafsiriwa kwa lugha inayosikika vizuri, sauti ikiwa inasikika vizuri, yani kila kitu kimekaa vizuri. Sasa mtazamaji, unataka nini tena? Tafadhali subscribe hapa, comment, like pamoja na kushare.
Hakikisha unaenda unakuwa pamoja na mimi sambamba mpaka tunaimaliza hii. Lakini pia karibu sana basi wakati wowote, wakati unapoandika comment, na kukaribisha pia katika channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Nenda basi, nenda comment kwenye video ambazo zimo mule. Tukiwa tunaendelea pia na mfululizo wa tamthilia ya Imperial Heir. Basi nakukaribisha sana, endelea kuifuatilia kwa ukaribu kabisa. Asante sana kwa wakati wako, mimi niko pamoja nawe mpaka tutakapokamilisha tamthilia ya Love is Fate.
也许我们是乘客，需要慢慢去懂得。爱像一班长途列车，危险时候互相拉扯。曾经窗外的景色，如今只有我不舍。说过永远却走散了，发现剩下我一个，对着空气诉说。